Na kwingineko, kampuni ya kusambaza maji mjini Kapsabet KANAWASCO imeanzisha msako dhidi ya wezi wa maji mjini humo. Hii ni kufuatia kuongezeka kwa wizi wa maji ambapo kampuni hiyo inasema imepoteza lita milioni 1 za maji kila siku. Kwenye msako huo, mtu mmoja amekamatwa kwenye mtaa wa Chepalungu. Mshukiwa huyo anasemekana kuiba maji kwa zaidi ya miaka 5. Meneja wa kiufundi kwenye kampuni hiyo Gilbert Rotich amesema kuwa KANAWASCO haitakubali tena kupata hasara. Kampuni hiyo hata hivyo imetoa tahadhari kwa wanaojihusisha na udhia huo.
Cracking down on illegal connections and meter tampering within our service areas. Today, during our crackdown, we got an illegal connection near in Cheplengu, and we investigated and we have realized where the customer had done a bypass. So out of that, we are doing this crackdown within the service area of Kapsabet and Nandi Hills, and we are going to intensify.